Amekuwa principal hata akaretire ndiye akajoin university kusomesha. Na mimi nilikuwa nafikiria amesoma amenishinda. Sasa tena
As you leave the institution, remember that you have been equipped with the knowledge to be strong graduates. Parents, guests, ladies and gentlemen, on behalf of the Board of Management, to hearing feedback on your progress, na nyote semeni haleluya na mbarikiwe.
I welcome the principal to come and preside over on behalf of our graduates, Madam Esther.
Leo tumeheshimiwa kuwa hapa mbele za Mungu
the power given to with our administration
kwa uwezo na mamlaka tuliyopewa
and our college,
na chuo chetu.
We confer to you
Tunatangaza kwenu
Doctor of Philosophy,
daktari wa filosofia
together with the rights, privilege, and honors appertaining thereinto, consideration of satisfactory completion of the course prescribed in theology, in testimony, therefore, seal of the school, and the signatures authorized are hereunto affixed on this second day of December of the year of the Lord 2023. Fanish M. Kayungira.
Fanis M. Kayungira. Tushangilie zote.
Naweza simama. Bwana akubariki. Mvalishe kofia kabla asimame Fanish.
Valishe kofia kabla hajasimama.
Najua umechoka lakini acha mvumilie. Amen. Okay.
Na akafanya juu chini mpaka hii shule iko hivi. Na alipowacha alisema hii shule lazima iendelee. Kwa hivyo bado tunaiendeleza. Na tena kuna dada yangu ambaye yuko ng'ambo, yeye yuko na hii shule na anaisaidia sana katika namna yoyote ambayo anaona nayo ili iweze kukua. Sasa tumemaliza miaka 7, tunaenda mbele. Hizi miaka 7 tumetoil, tuna graduates, and I hope these graduates that we are removing from this institution, they will one day come together. Kuna former graduates hapa, they'll one day come together and form an alumni association yenye itawasaidia hata nyinyi mtaanza kurudisha mkono kidogo kidogo wakati mko mbele huko. Nyote semeni haleluya. Kwa hivyo mimi nawasihi graduates, try to form an alumni ya kuwasaidia to network, because once you have that alumni you can network and you will have so many things. Sio sisi kutengenezea nyinyi alumni, si ndio? Ni nyinyi wenyewe kutengeneza alumni yenye inaweza kuwasaidia kuendeleza. Nyinyi mnajivunia, mnakutana mahali mnasema nyinyi ni former students, now you want to do A, B, C, D, or you want to spread the gospel through the alumni by making fellowship meeting and making sure that more students are coming to enroll for the purpose of getting knowledge at this institution.
Kuna watu wanahitaji mafundisho, kuna watu wanahitaji neno la Mungu, kuna watu wanahitaji wabaki chini wakifunzwa, kusudi tunapoelimishwa ni hapo tunapata nguvu za kutikisa ulimwengu. Maana unafunza kile unajua, si ndio? Unazungumza habari, wewe ni mshuhuda wa yale umefunzwa kupitia wale waliotutangulia katika Injili.